Ndani kidogo.
Kama tunavyosema kwamba chimbuko la ukatili ambao unaendelea kwenye jamii yetu, tunakuja kubaini kwamba namna tunavyoandaa jamii kuanzia utotoni. Mtu anaandaliwa akiwa ajali utu, binadamu na makovu makubwa. Na ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaweza akafanya kitu kikubwa, mtu akachukua mke wake akamchinja kama kuku. Ni vitu ambavyo lazima ujiulize, huyu mtu ana tatizo la kisaikolojia au kuna mahali kama jamii tulikosea. Makosa haya yanafanyika ni makubwa sana kwenye jamii. Mtoto mdogo wa miaka 3, 2, 3 anafanyiwa ukatili, watoto wanalawitiwa wa kiume. Hizi ni kesi ambazo tunapata kila siku, watetezi wa haki za binadamu nchi nzima wamekuwa wakihangaika nayo. Na ukiangalia kwa namna moja au nyingine, sababu kama nilivyosema kubwa mojawapo ni hiyo kutokuwa na elimu. Kama taifa tujaandaa kizazi chetu, watoto wetu wawe na elimu, kwamba mtu anapokuwa awe na elimu ya haki za binadamu, ya kuheshimiana, kuheshimu utu wa binadamu, kuvumiliana katika jamii. Na jambo lingine kubwa ambalo pia linachangia ukatili wa watoto wa kike na wa kiume ni wazazi malezi mabovu. Malezi ya siku hizi yamekuwa ni mabovu mno kiasi kwamba watoto wamejikuta wakijilea wenyewe. Watoto wamejikuta wakilelewa na watu wengine, kwa bibi, kwa nani, kwa ndugu, kwa mtu baki, watoto wafanyakazi wa ndani ndio wanaachiwa watoto. Sasa hayo mazingira hayo, ukiangalia watoto karibu watoto 9 kati ya 10 wanaofanyiwa ukatili, hao wote 9 wamekuwa katika mazingira mabovu. Eza unakuta alikuwa ni mzazi mmoja na mzazi mmoja akawa bize, kwa hiyo mtoto akajikuta eza anaachwa nyumbani mwenyewe au anaachwa kupelekwa kwa ndugu jirani, wapi, kila mahali, na kupelekea sasa wale wakatili wale ambao kazi yao ni kukatili watoto wa kiume na wa kike unaendelea kushamiri kila siku mashuleni, manyumbani, mahali popote pale utakuta kesi zinaripotiwa, ulawiti, ubakaji wa watoto wa umri mdogo kabisa kuanzia miaka 5 mpaka 14. Ni kitu ambacho kinatushangaza kama taifa, na lazima tufike hatua, tuchukue hatua, tuwalinde hawa watoto. Tuwalinde hawa watoto kwa kuanza kuwapa wao wenyewe elimu. Na ndio maana nasema elimu ianzie kwa watoto wenyewe shuleni. Mtoto anapokwenda kindergarten aanze kufundishwa madhara ya kushikwa shikwa, mtu akikushika, kwa sababu vitu vingine watoto wakiwa na nguvu ya kuweza kupambana, wale watu watapungua kufanya hivi vitendo. Mtoto akiwa na nguvu ya kusema kwamba mtu fulani ananifanyia hivi, wale watu huwa wazuki wakaanza hivi. Unakuta kuna watu wanajenga urafiki kabisa na watoto. Sasa huo muda wa kujenga urafiki, watoto wakiwa wameelimishwa, haitatokea. Sio kwamba wengine wanalazimisha kwa nguvu. Ni mtu anaanza kujenga, kumrubuni mtoto taratibu. Mbinu za kurubuni watoto zimekuwa ni nyingi sasa hivi. Mbinu za kukiuka haki za binadamu zimekuwa ni nyingi. Mitandao, simu, watu unakuta watoto wadogo wanapata simu, wanaanza kuchati na watu, mwisho wa siku wanaanza kujikuta kwenye ukatili. Kwa hiyo lazima na sisi kama jamii tujikite katika kulinda watoto. Tukitaka taifa la miaka 20 10 ijayo liwe linaheshimu haki za binadamu, hasa haki ya mtu kwa mtu, ni lazima tuanze hapa chini. Watoto wetu kuanzia shule za chekechea, na tumemwambia waziri wote wa katiba na sheria na wa elimu, kuanzia chini. Mtoto anapokwenda chekechea aanze kufundishwa haki zake mwenyewe, ajue mimi mtu akinishika hivi, akinifanya hivi ni kosa na nitakuwa nikaripoti wapi. Na wale wanaosimamia watoto, kwa sababu tumesikia walimu ndio wanafanya hivyo, walezi wa watoto ndio wanafanya hivyo, wale wanaokaa na watoto na wenyewe waweze kupata elimu kuhusu haki za watoto. Matukio sasa utasikia ni baba nani, yani watu wa karibu kabisa ndio wanafanyia watoto matukio kama sasa. Haya yote kama taifa hatuwezi tukamaliza kwa kufunga watu wote ndani. Vifungo haviwezi kumaliza. Lazima tuangazie tatizo linaanzia wapi. Kuanzia chini, lakini tuanzie tatizo lingine kubwa ambalo linasababisha, nimesema ni malezi. Mtoto ambaye analelewa katika mazingira mazuri, malezi mazuri, sio mara chache sana kumkuta amefanyiwa ukatili. Akipewa elimu vizuri, akalelewa vizuri, akalindwa vizuri, sio rahisi sana kumkuta anafanyiwa ukatili. Lakini mtoto ambaye unakuta mzazi amekwenda kufanya biashara, amemwacha mwenyewe mtoto wa miaka 10 binti, anaachwa mwenyewe siku nzima nyumbani, mazingira majirani pale wako vijana vijana, unategemea nini? Unaona mtoto wewe umezaa unakwenda kumwacha kwa bibi vijijini, mwisho wa siku ule utaratibu wa kukagua watoto hauko. Kwa hiyo malezi kwa kiasi kikubwa, wanaokwenda kuanzisha familia au kuzaa watoto wawe makini sana. Na watoto hawa unajikuta kwamba wengine watasema kwamba wanaume nao wamezidi kuacha watoto. Single mothers wamekuwa wengi, wanawake ambao hawana waume. Kwa hivyo vyote hivyo vinachangia, lazima tuanze kutatua hilo tatizo. Kwa nini ongezeko la wanakina mama ambao wanalea watoto umekuwa mwingi? Lazima tujue shida ni nini. Kama ni wanaume wanazalisha watu bila kuwa na mpango, basi tuboreshe sheria zetu ili kupunguza hii swala la kuzalisha wanawake na kuwaacha, kwa sababu ndio linapelekea watoto wa kuacha wenyewe. Mama mmoja inabidi akatoke akatafute hela, hana namna ya kuweka hata house girl, mtoto anaachwa nyumbani akiwa mdogo. Mwisho wa siku analawitiwa, mwisho wa siku anabakwa. Lazima kama taifa na nyinyi waandishi wa habari tulichukulia hii kama ni ajenda ya kitaifa kwa ajili ya kupambana na tatizo kama hili. Yeah. Sawa sawa.
Bado.